Mtazamaji, tupo na miongoni mwa waigizaji wa kongwe na wa muda mrefu sana, na amekuwa akifanya kazi na hata na Korongo. Tunakumbuka maigizo ya kipindi cha nyuma, tulikuwa tunamuona sana mzee wetu. Mzee wangu, kwanza siku hizi hatukuonioni sana kwenye vioo hivi vya maigizo kama zamani.
Bado nipo, isipokuwa sasa hivi napatikana sana kwenye Huba. Tamthilia ya Huba ambayo inarushwa na DSTV, ndio utakuwa unaniona mara kwa mara.
Sawa. Tumempoteza mzee wetu Korongo. Wewe na Korongo mahusiano yenu yalikuwaje? Mlianza kufahamiana lini na kazi kwa ujumla mmefanya vipi pamoja, mmeshirikiana vipi pamoja katika harakati za maisha na kila kitu?
Kwanza nianze kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na nimuombe Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti kakaangu, ndugu yangu Bwana Hamisi Korongo, ampe mapumziko mema. Mimi na Bwana Hamisi tumefahamiana miaka mingi mingi mno. Mimi nilikuwa ni muigizaji wa kundi la Kaole Sanaa Group na yeye alikuwa muigizaji wa kundi la Shirikisho Arts Group. Haya makundi kwa wakati wake yalikuwa ni makundi magiant katika nchi hii. Kwa hiyo Hamisi nilifahamiana naye huko kwanza. Baadaye kwenye miaka ilivyokuja juu, mambo ya makundi yakawa hayana nguvu, ndio tukaingia kwenye swala la movie. Kwa hiyo tukawa tunakutana kwenye movie nyingi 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 sana. Hata nikikuhesabia hapa ni nyingi mno, tumefanya karibu kwenye movie ya 20, 25 mpaka 30 tulikuwa tunafanya pamoja. Na kuna wakati aliproduce movie yake pia mimi akanikasti, nikacheza kama main character. Kwa maana hiyo mimi nimefahamiana naye miaka mingi sana, na hiyo ndio historia fupi na Bwana Hamisi Korongo.
Katika kazi alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwanza Hamisi alikuwa ni mtu ambaye mcheshi, mchangamfu, mtu wa maskhara sana. Yaani ikitokea wewe bahati ukiona gombana naye Hamisi, basi labda wewe ndio utakuwa ndio chanzo cha huo ugomvi. Lakini kwenye kazi, I say, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi yake, anajituma, mwite sana wakati wowote, anafika kwa wakati, kwa muda ambao wewe unauhitaji. Kiufupi alikuwa ni mtu ambaye anajitoa sana zaidi ya sana.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini? Mlizungumza na kitu gani hasa ambacho alizungumza na?
Mara ya mwisho mimi na yeye kwanza tulikutana kwenye dhifa ya Royal Tour tulioandaliwa na bodi ya filamu pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Tulikaa kiasi kikubwa mpaka mida ile ya iftari, tukafutari pamoja na tulikaa meza moja. Kwa hiyo tukawa tunaongea mambo mengi, na pia tulifanya interview na vyombo vya habari karibu vitatu pale. Lakini hiyo ni mara ya mwisho kwa kuonana ana kwa ana. Lakini kwa kuzungumza ilikuwa ni kawaida yetu. Tunakaa tunapigiana simu, mimi nampigia na yeye ananipigia. Nafikiri mwezi mmoja uliopita tulizungumza sana kwenye simu na tuliambizana mambo mengi sana kuhusiana na tasnia, umri wetu unavyokwenda, namna ya kujitambua na kutathmini. Yaani in short unaweza ukasema ni kama vile mtu ambaye alikuwa anajua kesho yake kunatokea nini. Sababu aliyokuniambia, Bwana Mungu anajua kwa umri huu tulionao sasa hivi, tusisahau sana ibada. Hilo jambo alikuwa ndio neno lake ambalo alikuwa ananiambia, tusisahau sana ibada. Tunafanya mambo yetu, tunakwenda tunafanya shughuli zetu, lakini lazima Mungu tumtangulize na tumpe kipaumbele. Hii ilikuwa ni mara ya mwisho kama mwezi mmoja uliopita. Kiukweli ni msiba ambao umetugusa sana sana zaidi ya sana, na hatuna cha kufanya. Tunachosema kwamba kinachopangwa na Mwenyezi Mungu sisi hatuna uwezo wa kukipangua. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mapenzi ya Mungu imetimia dhidi yake. Kwa safari ya kwake, na sisi tuliobakia tunakwenda sio safari hiyo hiyo, haijulikani nani, saa ngapi na wakati gani. Nashukuru, asante sana.